Wimbi la ushindi mara baada ya kushinda mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prison. Tulifahamu ya kwamba mechi ingekuwa ngumu, lakini vijana wetu wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu hii leo, pamoja na kumheshimu mpinzani, hatimaye tumeondoka na ushindi wa magoli matatu. Ilikuwa ni muhimu kushinda hii leo kwa ajili ya kutengeneza consistency na kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ambao wengi wameingiwa na hofu hasa baada ya kupoteza mchezo wetu wa dabi. Kwa hiyo ni muhimu ili kuondoa kile ambacho kimetokea, lazima ushinde michezo iliyoko mbele yako tena mfululizo. Tumeanza na Prison, tumekuja na Namungo, tunaelekea sasa inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Kwa kweli tuna furaha kama Simba Sports Club kwenye idara zote, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki kwa leo kupata ushindi huu. Ni ushindi mnono, magoli matatu kwa clean sheet na mchezaji bora. We are very happy.
Rotation imefanyika katika mchezo wa leo, ni kitu ambacho pengine.
Aina ya ratiba tulionayo lazima ufanye rotation. Ukiwatumia wachezaji wale wa jani washindwe kucheza, unacheza kila baada ya siku mbili, ni ratiba ngumu kweli kweli. Tena unaweza ukacheza Mbeya, ukacheza Dar es Salaam, ukaenda kucheza Moshi, si wapi huko. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo lazima ufanye rotation kubwa, na ukitazama hii leo mwalimu amefanya rotation kubwa, ni ishara ya kwamba tuna wachezaji ambao wana uwezo, kila mchezaji ana uwezo wa kuchukua jukumu sawa sawa na mwenzie, na hii ndio maana ya kikosi kipana ambao wachezaji wanaweza kuibeba timu katika mazingira ya aina yoyote ile. Leo tumeona anaanza Valentin Nouma na anacheza vizuri, haijazoeleka na sio kawaida Mohamed Hussein Tshabalala kuanzia nje, lakini kwenye maslahi mapana ya rotation leo Shaba anaanzia nje na Nouma anaanza kazi vizuri. Steven Desse Mukwala anasimama mbele pale akianza na anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni rotation ambayo mwalimu anaifanya kwa ajili ya kumpa kila mtu nafasi. Hii maana yake ni kwamba wachezaji wanapokuwa katika uwanja wa mazoezi wanapaswa kuonesha kweli, wanapaswa kumshawishi mwalimu kwa sababu iko siku yao watacheza. Ile kukata tamaa na kusema kwamba mwalimu ana kikosi chake, mwalimu ana wachezaji wake, wachezaji wanapaswa kuiondoa. Kila mtu kwa wakati wake atacheza. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakimuulizia Ladack Chasambi. Tunamuona Chasambi anacheza mechi ya pili mtawalia hii leo. Ameanza Mbeya dhidi ya hiyo, kila mtu ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club. Muhimu ni kumshawishi mwalimu mazoezini.
Kushinda mechi mbili.